Kama nilivyokuambia, sasa hivi ndo tumeshafika katika chumba hichi cha mazoezi tiba ndani ya fiziotherapia ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, na tumekutana na daktari, atajitambulisha kwa jina lake. Yeye anaitwa daktari nani na anahusika na nini, na mashine iliyoko hapa ni mashine gani na inafanyaje kazi yake. Karibu daktari.
Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Namnyaki Abraham, ni afisa fizioterapia. Tupo hapa na hiki ni chumba kimoja hapo cha matibabu, na hapa hiki ni chumba changu kama unavyokiona. Kuna kitanda, tuanze kabisa, kuna kitanda, kuna mashine, kuna meza. Zote hizi ni kwa ajili ya kutusaidia kufanya kazi vizuri. Tuna mashine zetu nzuri kabisa, kitanda chetu kizuri kabisa cha kisasa ambacho mgonjwa anapanda juu. Panda Maria. Lakini hapa kuna, kwa sababu tunahudumia wagonjwa wa aina mbalimbali. Kuna wale wabibi ambao wanashindwa kutembea, kuna wheelchair. Kwa tuna kitanda chetu ambacho ni cha kisasa kabisa, unaweza kukipandisha na kukishusha chini. Kwa ili upate mgonjwa ambaye labda ametoka kwenye wheelchair anabidi kuingia kitandani, unashusha kitanda chako mpaka chini vizuri kabisa. Mgonjwa anaingia ambao hawezi kupanda kwa juu. Kishamaliza, kwa sababu pia mimi kama daktari siwezi kuinama nikimtibu mgonjwa atapata maumivu ya mgongo. Kwa hiyo nitapandisha kitanda changu usawa naohitaji kwa ajili ya matibabu. Kwa nikifika usawa naohitaji nitaendelea na matibabu. Mgonjwa wangu niliye naye leo hapa ana shida ya goti. Kwa hiyo tuna vifaa mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa huyu kuendelea na vizuri. Mashine tulionayo hapa iko combined. Ni mashine inaitwa, ni combination ya ina modalities nyingi. Naweza nikaanza na ultrasound, tiba ambayo inafanyika kwa mgonjwa yeyote yule mwenye shida ya maumivu aidha ya misuli, ya joint kuuma. Kwa hiyo inategemea na mgonjwa wako siku amekuja na shida gani na unataka kutumia kwa ajili ya kupata nini. Kwa kama mfano ultrasound therapy tunafanya, tunamwekea mgonjwa jeli kwenye sehemu husika, na baadaye tunachukua mashine yangu, nina seti kulingana na jinsi ambavyo ninahitaji. Kwa hiyo nitaseti frequency hapo. Nikija kwenye frequency nitaseti intensity ninayotaka. Kwa hiyo naongeza intensity kulingana na jinsi ambavyo nataka kumfanyia mgonjwa wangu matibabu, na baadaye na seti dakika ambazo ninahitaji kuzitumia. Kwa hapo nimesha seti mashine yangu na moja kwa moja nakuja kufanya ultrasound kwa mgonjwa. Ultrasound hii hapa inatumika kupunguza maumivu kwenye joint. Na maumivu yanapunguaje sasa? Nilivyowasha mashine yangu hii hapa, yenyewe kama unavyoona ina emit mwanga fulani hivi, kwa kuna joto ambalo linatokea. Hili joto linasaidia, linatokea kwa vibration ambayo inatokea na kwa nafanya hii ultrasound hii hapa hivi. Kwa naendelea kufanya matibabu, kwa ile joto sasa inasababisha mzunguko wa damu kuongezeka, na unavyojua kwamba damu ndio inasambaza nutrients zote, kama ni oxygen, nutrients zote zinazohitajika kwa mwili. Kwa kulingana jinsi ambavyo mgonjwa anaumwa hapa, ina stimulate zile nutrients muhimu ambazo zinakuja na baadaye zinaleta zile nutrients ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuleta nini? Kupunguza maumivu katika sehemu husika. Kwa hiyo hii hapa ni ultrasound, ni mojawapo kifaa ambacho tunakitumia, kinapunguza maumivu, kinapunguza uvimbe, inflammation, wagonjwa waliofanyiwa upasuaji ile post surgery kama wamama waliojifungua pale, kuondoa scar tissue. Kwa inafanya vitu vingi. Kwa daktari anafanya kulingana na jinsi ambavyo mgonjwa wake anakuwa na shida. Na baada ya hapo nitampukuta mgonjwa wangu vizuri. Kwenye hii mashine kwa unaweza kuchagua vitu vingi ambavyo unahitaji kumfanyia mgonjwa. Hapo nimemaliza na ultrasound na baadaye naweza nikaja nikaseti nikaanza na TENS tena. Kwa hiyo nakuja hapo, nashuka moja kwa moja kwenye sehemu imeandikwa TENS, nachagua kila kitu hapo kulingana na jinsi ninavyohitaji na seti dakika. Na katika hii TENS kuna pads. Hizi ni pads ambazo nitaenda kuweka sasa sehemu husika ambapo mgonjwa anapata maumivu. Mfano kama mgonjwa wangu ana maumivu ya goti, nitaweka hizi TENS pad hapa.
Nitazisupport, hii ni strap kwa ajili ya kuisaidia kusupport hii pads hapa kwa kulingana na jinsi ambavyo mgonjwa anapata maumivu yake. Kwa hiyo nitaifunga vizuri hapa. Nimeseti dakika pale, kwa hiyo nitaenda nitaistart mashine yangu na baadaye inaanza kufanya kazi taratibu. Kwa hiyo ninaongeza namsikiliza mgonjwa wangu kwa sababu hii TENS na yenyewe jinsi inavyofanya kazi yenyewe kama nilivyosema, TENS ni transcutaneous electronerve stimulation.
Naomba mpunguze redio.
Maanake yenyewe inasisimua ile mishipa ya fahamu.
Mbona amesahau?
Kwa hiyo tunajua kwamba taarifa zinatoka kwenye ubongo inakuja kwenye uti wa mgongo, unaenda katika sehemu zingine za mwili. Kwa kazi ya nerves ni kazi ya mishipa ya fahamu ni kupeleka taarifa mbalimbali.
Bosi, sauti ni kubwa sana, punguzie sauti. Punguza.
Kwa yale maumivu sasa ambayo yanaletwa hapa, kazi yake hii hapa TENS ni kwenda kublock ile taarifa ya maumivu ambayo inatoka katika mishipa ya fahamu kuja katika goti. Kwa kadri ambavyo jinsi mgonjwa anakuja anapatiwa matibabu na zile taarifa tunazidi kuziblock, inasaidia kupunguza maumivu na kusaidia kuongeza mjongeo wa goti kama goti lilikuwa bado halitembei vizuri, imepungua mijongeo na kama hivyo. Kifaa kingine nilichonacho hapa kama mnavyokiona, hii hapa inaitwa infrared. Inatoa kama mlivyoona hapa, nimewasha, nimezima. Hapa nimewasha, mwanga unatoka, sawa. Kwa ule mwanga unaenda sehemu ya mgonjwa ambapo pana maumivu. Na kifaa chetu hichi ni cha kisasa kabisa. Kwa hiyo unaweza kuzungusha kulingana na muda ambao wewe unataka. Umeona imekaa kama mshale wa saa. Kwa hiyo kama mfano unataka kumwekea mgonjwa wako dakika 10, utamwekea dakika 10, kama dakika 20 utamwekea dakika 20. Kwa utaseti kulingana na jinsi ambavyo wewe unataka na muda ambao unataka. Kwa inavyotoa mwanga huu unaenda moja kwa moja kwenye misuli, kwenye nini structure zile maumbile ya ndani ya kwenye joint, na inasaidia kutoa mwanga ambao unaleta joto, na ile joto inasababisha mzunguko mzuri wa damu, na ule mzunguko mzuri wa damu kama alivyosema kwamba damu ndio inasafirisha nutrients zote kwa ajili ya kila kitu, kama ni nutrients, kama ni oxygen. Kwa inavyoenda inasaidia sasa, ina stimulate, yani inahamasisha mzunguko wa damu kuongezeka na maumivu kupungua. Kwa daktari mwenyewe atachagua kifaa cha kutumia kulingana na jinsi alivyomsikiliza mgonjwa na kwa siku hiyo anataka kupata tiba gani. Kwa kifaa chetu cha kisasa kabisa, unaweza kuseti muda kulingana na jinsi unavyotaka wewe. Katika chumba chetu cha matibabu pia kuna kifaa kama hichi mnavyokiona kinaitwa spirometer. Kifaa hichi mara nyingi kinatumika kwa wale wagonjwa ambao wana shida ya kifua. Namna inavyofanya kazi, nitamwambia mgonjwa wangu anadumbukiza mdomo hapa, kama unaona ni size ya mdomo wa mtu, anapuliza, anavuta hewa nyingi ndani, anajaza, baadaye anatoa nje. Kwa namna anavyoweza kuihold ndivyo unaweza kupima ule uwezo wake wa kifua. Kwa inaitwa spirometer. Inatumika kwa wagonjwa wenye matatizo zaidi ya kifua kama wale wenye COVID, wenye pneumonia au wale ambao wamelala kitandani muda mrefu, kwa unakuta ile namna ya upumuaji inakuwa imeathirika. Kwa ni kifaa muhimu kwa ajili ya kusaidia kwenye mazoezi ya kifua. Na hapo hapo kuna kifaa chetu kingine, hii inaitwa PEP, Peak Expirometer, Peak Expirometer nani flow. Hii hapa ni kifaa kingine kinaitwa PEP. Kwa kifaa hichi kinatumika pia kwa wale wagonjwa ambao wana matatizo ya kifua, vile vile inafanya kazi kama spirometer. Kwa hii mgonjwa anavuta ndani alafu unamwambia puliza kwa nguvu pop. Ni tofauti na hii hapa, kwamba hii hapa mgonjwa anavuta hewa anapuliza, lakini kwa kuhold muda mrefu kuangalia namna ya uwezo wake kujaza hewa kifuani. Lakini hapa anapuliza kwa mara moja, alafu unaangalia kwamba ameweza kupuliza mpaka sehemu fulani. Kwa kuna namna ambavyo unapima uwezo wa ule mgonjwa, namna anavyotoa hewa na kupuliza.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tuko katika chumba kingine tena cha mazoezi. Na mimi nimesema hapa nione ili muone uhalisia. Daktari, wapenzi watazamaji wangependa kufahamu mashine hii ni mashine gani?
Mashine hii hapa inaitwa Continuous Passive Mobilization. Continuous maana yake ni mwendelezo, passive maana yake unafanyiwa na mtu mwingine, mobilization maana yake ni mazoezi ya mazoezi. Mobilization ni kuongeza mijongeo. Kama unavyoona mashine hii hapa inatumika kufanya kama mtu hawezi labda kufunika mkono wake, kufunua mkono wake. Kwa hiyo hii passive maana yake ni mashine ndio inamfanyia. Kwa hiyo zipo tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo mgonjwa anakuwa hawezi kufanya kile kitu. Kwa kama huyu hapa labda ni mgonjwa wangu ambao labda amepata shida kwenye misuli, kwamba misuli yake ipo Weak, yani labda haina nguvu, kwa hana uwezo wa kufunika mkono wake na kufunua mkono wake. Kwa hiyo utamsetia mashine yake hapo, na kama unavyoona mashine yangu hapa ina degrees. Kwa kuna degree hapa imeanzia 0, hapa ni maximum ambayo ni 90, mgonjwa anatakiwa kufika kuweka mkono wake. Kwa hiyo nitaseti taratibu kulingana na jinsi ambavyo nimemwangalia mgonjwa wangu kwa siku hiyo, labda anaweza kufikia degrees ngapi, labda kama ni 10, 20, 30. Kwa hiyo nitaweka kulingana na jinsi ambavyo mgonjwa wangu anashindwa kufikia ile level yake ya kufunika na kufunua mkono. Kwa mashine hii inatumika sana kwa wagonjwa hata walio paralyze, hawawezi kutumia mikono yao vizuri, kama waliopata stroke au kwa Kiswahili tunasema kiharusi, au labda amevunjika baadaye akawekewa labda chuma, amefungwa POP na baadaye akakosa ule mjongeo wake wa kufunika na kufunua mkono. Kwa tunaweza kufanya kumwelekeza mgonjwa afanye, au kama hawezi ukampa mashine kama hii hapa, inakuwa inamsaidia, anakuwa anaweza kufanya.
Sawa sawa.
Kwa CPM hizi ziko nyingi, hii hapa ni ya mkono kufunua na kufunika. Kuna nyingine hii hapa.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoendelea kuona mashine hizi ni za kisasa zaidi. Hapa tunahamia kwenye mashine nyingine tena ndani ya chumba hichi hichi, lakini kuna mashine za aina mbili. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, na hizi ndo huduma zinazotolewa ndani ya Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Endelea kutufuatilia mpenzi mtazamaji, kama unavyoniona hapo, daktari ananiandaa kwa ajili ya kwenda tena kwenye mashine nyingine tena. Fika Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya upate huduma zenye uhakika zaidi. Hawatibu tu kwa kukupa dawa na kila kitu, bali mazoezi pia ni tiba. Kama unavyoona vifaa vya kisasa kabisa vikitumika kwa ajili ya mazoezi. Daktari anaenda kutuelezea mashine hii inahusika na nini hasa.
Asante. Hii hapa ni mashine nyingine, ni CPM nyingine. Kama unavyoona imeandikwa CPM. Maana yake sasa hii hapa na yenyewe ni kwa ajili ya hii sehemu ya kiwiko ya mkono. Kama mfano mtu amepata shida, walioparalyze wengi, waliopata labda mvunjiko, walioungua labda, kwa hiyo joint unakuta au mjongeo unakuta umekakama, hawezi kufanya ile mijongeo ambayo inatakiwa ya kwenye mkono. Kwa hiyo hii hapa ni kwa ajili ya kuleta ndani na kurudisha nje. Kwa vile vile na yenyewe una seti degree zako vizuri, zote zinaanzia 0. Kwa hiyo napeleka mpaka maximum kulingana na mgonjwa wangu ambavyo anatakiwa kufikia. Kwa hiyo tutaanza tena, nitaiwasha mashine yangu. Kwa hiyo utasikia inavyokuwa inakupeleka kule na kurudisha nje.
Mtazamaji, kama unavyoona, na hii ndo mashine ya mwisho katika chumba hichi ambacho tumeingia. Kama unavyoona, niko katika mashine kabisa, na kama ulivyoona mwanzo ilikuwa ikinizungusha mkono wangu zile degree 90 alizosema mtaalamu. Na mashine hii kwa kweli ni nzuri, haiumizi, inakupeleka yenyewe. Kwa hiyo wewe tu inabidi uwe mrahisi wa kufuata mashine inavyokupeleka. Kwa kweli mashine hizi ni nzuri. Hongereni sana wataalamu.
Asante sana.
Tunakushukuru mama. Tunakushukuru Mama Samia Suluhu kwa ajili ya kutusaidia na serikali yetu ikishirikiana na wizara yetu inayoongozwa na mwanamama Ummy Mwalimu, ambaye pia mheshimiwa huyu ametusaidia sana kwenye wizara hii ya afya kupata mashine nzuri zinazotumiwa na wabobezi kama hizi kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Hakika mambo ni mazuri. Basi tuendelee na chumba kingine kama mtaalamu anavyotupeleka sasa hivi. Mpenzi mtazamaji, tumefika katika chumba kingine tena na mtaalamu ataenda kutuambia mashine iliyoko mbele yetu inafanyaje kazi. Karibu mtaalamu.
Asante sana. Mashine yetu nyingine mnayoiona hii hapa inaitwa Waxbaths. Kwa hiyo ni mashine ambayo tunatumia Kwa wagonjwa wale wenye shida ya arthritis. Arthritis maana yake ni wagonjwa wale ambao wana maumivu ya joint kulingana na wanasema baridi yabisi. Ukisema baridi yabisi wengi wanaelewa. Kwa hiyo unakuta arthritis inaathiri sana joint nyingi, lakini sasa kwenye joint za mikono, ile joint ndogo ndogo zile, unamwekea mgonjwa, unawasha, unafungua box yako kama hii hapa, lakini kama unavyoona hapa imeganda. Kikawaida inatakiwa iwe imeyeyuka. Hii ni wax, kama ukishika nikigandamiza hivi hapa, kwa imeganda. Kwa hiyo nitakachokifanya nitawasha, sawa. Kwa baada ya dakika kadhaa, baada ya kuiwasha itayeyuka. Kwa ikiyeyuka sasa, kwa sababu mara nyingi wale huwa wanasikia baridi sana na joint zinakuwa zinauma sana. Kwa nikidumbukiza kidole changu, kwa nawaambia kama ni mkono mzima wote, vile joint ndogo ndogo, anadumbukiza mkono wake ndani, kwa ananyanyua, ikiyeyuka hii nikidumbukiza mkono kunyanyua, ukitoa tu juu tayari inaganda. Kwa inavyoganda inakuwa kama vile mtu amevalisha kama vile mimi nilivyovaa gloves hapa. Kwa inaleta joto fulani kwenye zile joint. Kwa ile joto sasa inasaidia kwenda, kama nilivyokuambia mwanzo, kazi ya joto ni kusaidia damu kutembea vizuri. Na damu inapotembea vizuri na nutrients mbalimbali zinatembea vizuri na zinaenda zina produce zile sasa chemicals ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuleta nini? Kupunguza maumivu. Kwa tunatumia zaidi kwa wale wagonjwa wenye matatizo ya arthritis au baridi yabisi. Kwa zile joint ndogo ndogo kama kwenye viganja anadumbukiza kama nilivyoelekeza hapo, halafu anakuwa anaendelea kusubiria kwa dakika kadhaa kulingana na jinsi ambavyo daktari yake atakavyomuelekeza.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kuna mtaalamu ameshakwisha kueleza kazi za mashine hii. Tunaona ni mashine za kisasa kabisa ambazo zipo ndani ya chumba hichi.
Mashine nyingine unayoiona hapa inaitwa shortwave diathermy. Kwa mashine zetu nyingi tulizonazo ni kwa ajili ya ku produce heat au kutoa joto. Kwa na hii hapa shortwave diathermy ina settings zake kama unazoziona hapa, utachomeka ukutani hapo, utawasha, utafanya setting na utafanya matibabu kulingana na jinsi ambavyo wewe kama daktari unahitaji. Kwa zote hizi ni thermo, kwa inategemea tu kwamba intensity unataka namna gani, frequency unataka namna gani, kwa kulingana sasa na yale mahitaji ya kiwango cha umeme ambacho unahitaji kwa mgonjwa, ndio utachagua kwamba ni mashine gani utatumia. Kwa yote pia inatumika kwa ajili ya kutibu mfano tishu au misuli ambayo imepata maumivu, joint zilizopata maumivu, misuli ya mgongo, yote inatumika kwa ajili hiyo. Kwa hii hapa inaitwa shortwave diathermy. Kwa unavyoona mashine hii hapa nikiwasha ukutani, hapa kuna settings zake unafanya ambazo zimeonyesha kabisa hapa. Kwa una seti hapa, una seti, kuna kitu kimeandikwa power set. Kwa ukisha seti sasa, ukiwasha, ile joto linatokea kutokea hapa, na hii inazunguka, unaweza kwenda level yote ile unayotaka, sawa. Kwa utamwekea mgonjwa kulingana na jinsi ambavyo sasa wewe unataka kufocus kwenye sehemu gani. Kwa kama unavyoona mashine yangu hii ninaweza kuizungusha kwenda sehemu yoyote ile. Kwa nitaweka kulingana jinsi ambavyo ninahitaji kumwekea mgonjwa wangu. Mfano kama dada mgonjwa ndo amelala hapo, mashine yangu iko portable, ina matairi, inatembea. Kwa hiyo nitafanya settings zangu hapo, nitaiseti, nitamwekea mgonjwa kulingana na jinsi ambavyo anahitaji matibabu. Mashine yetu nyingine hii hapa ni CPM nyingine. CPM kama alivyosema ni Continuous Passive Mobilization. Ni kifaa ambacho kinatumika kuongeza mjongeo wa mwili. Yaani mashine yenyewe ndio inakusaidia kufanya ile mjongeo ya mwili. Kwa hii hapa ni maalum kwa ajili ya mguu, either ni kiwiko au ni goti. Kwa hiyo utamwekea mgonjwa kulingana na sehemu yake ile ambayo umeona kwamba mjongeo umepungua. Kwa hiyo ni kama vile tulivyofanya kwenye mikono, lakini hapa ni kwenye mguu.
Mpenzi mtazamaji, tumefika katika chumba kingine tena. Mtaalamu ataenda kutueleza katika chumba hichi kinahusika na nini hasa chumba hichi. Karibu.
Asante. Kama tunavyoona hii hapa ni mashine yetu nyingine, au niseme ni kitanda maalum kwa ajili ya kuwasaidia wale wagonjwa ambao wanashindwa kukaa mkao wa kusimama. Hii hapa inaitwa tilting table. Tilting kama inavyojieleza yenyewe, Ni mashine ambayo unaibinua.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mtaalamu anaenda kunifanyia ili wewe mtazamaji wangu uweze kuona jinsi kitanda hiki kinavyofanya kazi. Kama unavyoona, na mimi ndo nimeingia katika kitanda hichi.
Kwa hiyo unavyoona kama mgonjwa wangu nimemweka kwenye kitanda, ninamsaidia kabisa kusapoti kila sehemu yake ya miguu. Halafu nakuja na sapoti jointi zake hapa kwenye magoti. Ninahakikisha nimemfunga mgonjwa wangu vizuri. Hizi ni strap na bandage nzuri ambazo zinashika vizuri. Funga vizuri, namsapoti mgonjwa wangu. Kwa kama mfano wale wagonjwa ambao wanapata kiharusi. Kiharusi maana yake ni stroke. Kwa nitaweka mgonjwa atakuwa hawezi kushika peke yake, lakini nitamwekea na sapoti maalum. Kwa hiyo hapo nitapandisha kitanda changu juu. Kama nilivyosema, hii inaitwa tilting table. Kwa hiyo ni mashine ambayo unaweza ukamweka mgonjwa ukainyanyua kwa degree ambazo unataka wewe. Kwa hiyo nitakuwa namuuliza mgonjwa wangu anajisikiaje, napandisha. Kwa hiyo na set degrees ambazo mimi naweza nikafikisha. Kwa hiyo hapa mara nyingi tunawaweka wagonjwa wale ambao wana kiharusi au tunasema stroke. Na hii ni kwa ajili ya kumsapoti mikono yake ikae vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unamweka mgonjwa katika mkao wa kusimama inasaidia vitu vingi sana. Kumbuka mgonjwa akipata stroke anashindwa kugeuka, anashindwa kusimama, anashindwa kukaa, lakini mgonjwa anakuwa amekaa kwenye mkao wa kulala muda mrefu. Mkao wa kulala muda mrefu unamfanya mgonjwa muda mwingine anasikia kizunguzungu au labda anashindwa kupumua vizuri. Kwa akija hapa akiwekwa kwenye mashine kama hii hapa, inamsaidia kwanza kuweka uzito kwenye miguu yake, kwa sababu kazi ya mifupa na miguu ni kubeba uzito wa mwili. Kwa hiyo unapomweka mgonjwa katika mkao huu hapa, unamsaidia yeye kwanza kukaa mkao mzuri wa kusimama ambao ni mkao wa kawaida wa binadamu ambao tumezoea. Kwa hiyo anaweka uzito kwenye mguu wake, anapata mkao mzuri wa kusimama na pia kwenye kupumua, na pia hii inasaidia pia mgonjwa kupata haja, kwa sababu wagonjwa wengi ambao wanakuwa wamelala muda mrefu hata wanapata shida ya kupata choo kwa sababu anakuwa amelala tu muda mrefu. Lakini unapomweka hapo kwa dakika kadhaa, anaweza kuambia anasikia haja, anakwambia ameweka uzito vizuri kwenye miguu yake, anapumua vizuri. Kwa hiyo ni mashine inawasaidia wale ambao hawawezi. Mfano labda ameparalyze kuanzia miguuni kwenda mpaka chini, hawezi kusimama. Kwa hiyo unapomsupport hivi hapa, anaweka uzito kwenye miguu yake, anasimama vizuri na anakuwa pia anapumua vizuri na anakuwa pia anapata mkao mzuri ambao unamsaidia katika namna yake. Kwa hiyo lazima muulize mgonjwa unajisikiaje, kwa sababu mara ya kwanza mgonjwa ambao hujamweka hapa, unapoanza kumweka anaweza kusikia kizunguzungu. Kwa hiyo una set kulingana na degree. Ukijaribu kuangalia mashine yangu hapa, kuna degree ambazo zimewekwa. Kwa una set degree kadhaa. Siku ya kwanza hauwezi ukaenda ukafika degree 90. Kwa nikitaka kushusha mashine yangu nakandamiza hapa chini. Au labda kama ndo mgonjwa ametingwa yuko vibaya, lakini kuna pia wahusika wapo wale ambao wanamsaidia mgonjwa, unaweza kumwambia akandamize peke yake. Kwa unaona mimi hapa nakandamiza hapa juu. Kwa mgonjwa mwenyewe anaweza kashika akafanya. Kwa akajishusha mwenyewe taratibu kabisa. Kwa anashika anashuka taratibu.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ndo ninavyoshuka. Hii ndo jinsi tunavyowatibu wagonjwa wetu hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya ambao wamepata ugonjwa huo ambao ameshakwisha kuelezea mtaalamu wetu.
Bas, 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 bas.
Karibu hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Una mgonjwa wako yuko nyumbani, wengine wamewaweka tu wakipatana na imani potofu. Fika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, yule ambaye unamuona hawezi, wanaweza wakamtibu na huyo mgonjwa wako akaamka tena na kuanza Kutembea na kufanya kazi zake mwenyewe. Njema. Mimi kama mlivyoona, nimefanikiwa kukaa katika kitanda hichi, hakina maumivu, hakitoi maumivu. Ninakukaribisha na wewe mtazamaji wangu, fika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya uweze kupata matibabu kwa kutumia wataalamu. Kumbuka hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya ina mabobezi, ina madaktari na pia ina mabingwa. Unasubiri nini sasa? Twende kwenye chumba kingine. Mpenzi mtazamaji, kama unavyotuona tena, mtaalamu wetu ametuleta katika mashine nyingine tena. Kama tunavyomuona anatuonyesha kwa mfano. Mtaalamu, mashine hii ambayo mnaitumia, kifaa hiki ni kifaa gani na kinasaidiaje watu gani waliopata ugonjwa gani?
Asante mpenzi mtangazaji. Hii hapa sio mashine, ila ni kifaa kinaitwa staircase au tunaweza tukaita ngazi. Kama mnavyoona imetengenezwa tu kama ngazi ya nyumbani. Kwa ngazi hii hapa inasaidia vitu vingi sana. Wagonjwa wengi wana kulingana na matatizo yao wanafanyiwa matibabu hapa. Mfano kama mgonjwa yule aliyeparalyze anaweza kutembea kwa mara ya kwanza, au mwenye shida ya joint. Kwa kuna vitu vingi vya kufanya hapa. Kuna vitu vingi vya kufanya. Unaweza ukapanda mpaka juu kulingana na jinsi ambavyo unamuelekeza mgonjwa wako, akaanza na ule mguu ambao una shida, akaendelea na mguu ambao hauna shida. Kwa hiyo mgonjwa kama unavyoona pia kuna sapoti pande zote mbili. Ya nyumbani ni tofauti. Hii hapa ina sapoti huku na huku. Kwa hiyo mgonjwa anajishikisha mwenyewe vizuri, alafu anapita, anaenda mara kadhaa. Hii ni kwa ajili ya strengthening au kuimarisha misuli ya miguu, misuli tofauti tofauti, pamoja pia na joint, na pia kuongeza mijongeo. Au anaweza akasimama akamwambia simama hapa, ukaongeza mjongeo wa goti na pale chini. Kwa inategemea wewe mwenyewe unahitaji kupata kitu gani. Kwa kuna mazoezi mengi ya kufanya katika kifaa hichi hapa. Au unamwambia mgonjwa juu, anaenda juu, anarudi chini. Hii hapa mashine hii inaitwa wall bar. Wall bar kama mnavyoona kwamba ni kifaa ambacho kimetengenezwa ambacho kinampa mgonjwa support. Kwa kuna vitu vingi vya kufanya hapa. Kwa mfano kama mgonjwa amekuja kwa mara ya kwanza hawezi kusimama, lakini anajaribu kidogo kwa support, utamwekea mikono yake hapa, unaweza kumsaidia kumsupport mikono yake, lakini pia yeye mwenyewe akawa anafanya kuanza mazoezi ya kujaribu kunyanyuka walau kidogo, kunyanyuka akakaa, akanyanyuka akakaa. Kwa inategemea na yeye mwenyewe hawezi kufanya kitu gani. Lakini pia kwenye hii mashine anaweza kaanza, hiyo ni hatua ya kwanza labda kwa kulingana na yeye anavyoweza, lakini pia akaja akachuchumaa mpaka chini, kwa inategemea yeye mwenyewe anaweza kufanya kwa level gani. Kwa kuna vitu vingi vya kufanya sana hapa. Au labda kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufanya, inategemea daktari mwenyewe anahitaji kupata kitu gani. Au yeye amekaa peke yake hapo, lakini hawezi kunyanyua miguu, anaweza kanyanyua moja moja. Kwa hiyo inategemea daktari mwenyewe anahitaji kupata kitu. Kwa hiyo vyote hivi hapa ni kwa ajili ya kuimarisha misuli, kuongeza mijongeo na kumsaidia mgonjwa kupata strength nzuri na balance nzuri.
Mpenzi mtazamaji, tuko katika chumba kingine tena na mashine hizi mtaalamu ataenda kutueleza zilizoko mbele yetu zinafanya kazi gani. Karibu mtaalamu.
Asante. Ni mashine yetu inaitwa kula. Hii hapa inatumia maji, hii hapa inatumia umeme. Kwa mfano hii hapa kula yako umeweka maji ya baridi kabisa kwa mgonjwa ambaye labda amekuja, ameumia, ametoka kucheza, akaumia misuli yake, akaumia joint yake. Kwa hiyo unakuja, kwa hiyo mgonjwa dada amekaa katika level fulani, unafunga ile sehemu ambayo ameumia. Mfano kama hii hapa anafunga sana sana kwenye goti. Kwa hiyo unaweka maji hii hapa, unaweka juu level fulani, kwa maji yanakuwa yanachuruzika kama unavyoona. Hii hapa ni kama mpira, unapeleka maji kwenye kola yetu, ile kifaa parts ya kwenye kula. Kwa hiyo yanakuwa yanapita taratibu maji ya baridi, kwa anaendelea kupata relief au maumivu kuendelea kupungua taratibu. Kwa unaangalia muda wako umeset dakika ngapi na umenyanyua level gani, kwa atakadiria kulingana na jinsi ambavyo ameumia, na baadaye inamsaidia kutuliza maumivu. Vifaa vyote vyote ni kwa ajili ya kupunguza maumivu na kuondoa ile inflammation. Inflammation kama labda mtu amegongwa muda huo huo, unashangaa pamekuwa pekundu, labda pameanza kutoa, pameanza kuvimba na nini. Kwa ile ndio tunaita inflammation.
Kwa hiyo inasaidia kupunguza hiyo kitu tunaita inflammation. Mgongo amegongwa na muda huo huo, amepata injury au amepata maumivu na misuli imeanza kupata shida. Kwa hiyo mara nyingi inatumika pale ambapo mgonjwa amepata shida kwa muda huo huo. Asante.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji, ndo ile ambayo unasema kwamba mtu ameumia, nenda kwenye friji lete barafu, lakini huku kuna vifaa maalum sasa kwa ajili ya kutibia kama hivi ambavyo mtaalamu ameenda kutuelezea. Basi tuende chumba kingine tena tukaone ni mashine gani zilizoko tena, vifaa gani tiba vilivyopo huko. Endelea kutufuatilia mtazamaji. Kama watazamaji mnavyoona, vifaa hivi ni vifaa vya watoto. Hatukuwasahau watoto. Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya inawajali Watanzania wote. Na kama mama ambaye ni rais wetu, kama tunavyoona mama kama mama bado hajawasahau watoto wale wenye matatizo ya viungo. Bado vifaa ndo kama hivi unavyoviona ni vifaa vizuri sana vinavutia hasa kwa watoto. Mtoto atakapofika hapa, mtaalamu ataenda kutueleza kwa undani zaidi. Mtoto anapofika hapa basi wanaanza kumfanyia nini? Karibu mtaalamu.
Asante sana. Nashukuru. Kama alivyotangulia kusema mtangazaji, hiki ni chumba maalum kwa ajili ya mazoezi tiba kwa ajili ya watoto. Hapa tunafanya huduma ya uchangamavu wa viungo sio kwa watu wazima tu, pamoja na watoto. Tunawahudumia watoto wenye matatizo mbalimbali ya viungo. Kama mfano nikisema utindio wa ubongo, mara nyingi mtaani wamezoea kuita mataira, leo sio mataira. Wale ni kwamba wana shida kwenye ubongo. Aidha amepata shida ya ubongo mtoto mama alivyokuwa aidha ni mjamzito au wakati anajifungua au baada ya kujifungua. Kwa hiyo mtu mama anashangaa mtoto amefika labda miezi 3, 4, anakuambia mwanangu hajakaza shingo. Kwa ukishaona vile viashiria vya kwamba mtoto amechelewa katika hatua za ukuaji kulingana na umri wake, ni vyema sana akaja akaonana na mtaalamu hapa. Kwa kuna wataalamu ambao wanaweza kufanya uchunguzi na kugundua mapema mtoto kwamba ana shida, na anavyoanza mapema ndivyo jinsi ambavyo ataendelea vizuri. Kumbuka ubongo ndio injini ya mwili wa binadamu. Ubongo unavyoathirika unashindwa kufanya vitu vingine. Mimi nisingekuwa sawa, ubongo wangu usingekuwa vizuri, sasa hivi nisingekuwa hapa. Kwa sababu ubongo unafanya kazi vizuri, ndio maana unaona nainua mkono, nachezesha mkono. Sio kwa sababu mimi nataka kuchezesha, hapana, ila ni kwa sababu ubongo wangu umeruhusu. Kwa hiyo watoto wale wanapopata shida ya utindio wa ubongo, ina maana sasa ubongo unashindwa kupeleka zile taarifa ambazo zinahitajika kufikia katika hatua fulani, zinakuwa zinachelewa. Kwa hiyo mara ya kwanza, dalili ya kwanza kabisa ambayo mama ataiona kwa mtoto ambaye amechelewa katika hatua za ukuaji, na atakwambia mtoto hajakaza shingo, kwa sababu mtoto anapozaliwa hatua ya kwanza kabisa ni kukaza shingo. Kwa kama unaona shingo ya mtoto wako inachelewa kukaza, maana yake lazima mama uanze kuwa na wasiwasi. Miezi 4 5 lazima uanze kuja kwa ajili ya kupata ushauri na kwa nini labda changamoto kama hiyo imetokea. Kwa hiyo mtoto ambaye hajakaza shingo mara nyingi akifika hapa, baada ya kumfanyia uchunguzi na kuchukua historia kwa mama, tunaona labda ana shida kukaza shingo, tutatumia kifaa chetu hii hapa inaitwa wedge pillow. Wedge pillow ni mto ambao umekaa kwa namna ya wedge. Kama ninavyosema wedge hivyo hivyo imekaa kwa namna ya wedge ambao kwa mbele inakuwa ni kubwa zaidi, kwa chini inakuwa ni nyembamba kidogo. Unamweka mfano kama mtoto wangu namchukua ndo hajakaza shingo, inakuwa imelegea, namweka mtoto wangu hapa. Kwa nikimweka hapa nakuwa na michezo mbalimbali ambao nakuwa namchezeshea mtoto kwa mbele, anajaribu kunyanyua shingo kwenda, tunasema against gravity, yani kwenda tofauti na ule nini tunasema mvutano ule wa dunia. Kawaida anatakiwa mtoto wa miezi 4 5 kimweka hapa aweze kunyanyua juu. Kwa unavyomweka hapa wewe unaweza kuona kama ni mtani anacheza, lakini kumbe anafanya mazoezi ya kusisimua shingo ikaze vizuri. Kwa utamweka hapa kwa dakika 5 10 ndio anaanza. Kwa hiyo tunaendelea kumonitor kwa kadiri jinsi ambavyo anaendelea kukaza shingo siku hadi siku anavyoendelea kuja kliniki. Kwa hiyo ni mto maalum kwa ajili ya kumsaidia mtoto kukaza shingo. Na ukafanya vitu vingi, ukamfundisha mtoto mazoezi la kugeuka upande, anageuka upande, kwa inategemea na mtoto hawezi kufanya kitu gani. Akacheza hapo, akachezea mikono yake. Kawaida mtoto wa miezi 4 5 ukimweka mtoto atachezea mikono, atapeleka mguu mdomoni, atafanya nini. Kwa kuna vitu vingi vya kufanya kwenye mto huu kulingana na jinsi ambavyo mtoto ana shida. Kwa hichi ni kifaa cha kwanza ambacho tunatumia kwa mtoto, na pale katika stage ya mwanzo kabisa, miezi 5 6, mtoto hajafikia ile hatua yake anataka kufikia, tunamsaidia. Kifaa kingine unachokiona hapa, hichi kinaitwa roller. Roller hichi pia ni kifaa Maalum kwa ajili ya watoto, inafanya mambo mengi. Kwa hiyo hapa kifaa hichi pia unavyoona imekaa ni kama mto wa U au unaita U pillow, lakini jina lake halisi linaitwa roller. Kwa kuna vitu vingi vya kufanya hapa, mazoezi ya kumfanyia mtoto. Mfano kama ndo nimemchukua mtoto wangu huyu hapa, ndio hajakaza shingo, lakini pia namfundisha labda kukaa kwa sapoti. Kwa nitamweka mguu mmoja utakaa upande huu, mwingine upande huu, na mimi nikiwa namsupport. Kwa namsaidia mazoezi ya balance, lakini pia na kukaza kiuno pamoja na mgongo, huku nikiwa nimemsapoti kichwa chake vizuri. Kwa ni moja wapo ya kifaa ambacho tunatumia kwa mtoto. Lakini pia unaweza kumweka kwa kulalia kabisa, anavolala hivi unafanya kama vile kuweka uzito upande huu huu, kwa unamuandaa mtoto yule ambao hajaweza labda kutambaa na amefikia umri wa kutambaa na anaweza kuja kutambaa, kumuandaa sasa kuweka uzito kwenye mikono pamoja na miguu. Kwa hii ni kwa ajili ya kumwandaa mtoto kufanya vitu kama hivyo, lakini pia kuweka uzito kwenye mikono yule ambaye amefikia ule umri, kwa anapofika hivi anaweka uzito. Kwa tuna kitu tunaita ukifanya hivi kuna tuseme joint ya huku na huku ina approximate, tunasema joint approximation. Kwa anapofanya joint approximation analeta kitu inaita proprioception stimulation ambayo inasaidia sasa kusimua yani misuli yenyewe kupata zile taarifa ya yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo inamuandaa mtoto kwenda katika hatua nyingine, labda kutambaa na kuendelea katika hatua zingine. Kwa hiyo hapa ni kifaa kingine cha pili ambacho tunakitumia kwa mtoto. Hii ni baadhi ya michezo tu ambayo mtoto anatumia aidha kutofautisha rangi. Kwa hiyo inamhamasisha mtoto kufanya matibabu yake bila usumbufu. Kifaa kingine tulichonacho hapa tunaita Bobath ball. Bobath ball hii hapa tunatumia kwa watoto, sio kwa watoto tu, tunaweza kutumia pia kwa watu wazima. Kuna vitu vingi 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 sana vya kufanya katika huu mpira. Unaweza kuchukulia kwamba ni mpira wa kawaida, lakini kuna vitu vingi sana vya kufanya hapa. Kwanza tumesema mazoezi ya mtoto kukaza shingo, tunakaza pale, lakini pia mpira huu tunaweza kutumia pia kwa kukaza shingo, lakini pia kwa kufanya proprioception. Kwa unavyoenda kama mtoto hivi anakuwa anacheza, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika mwili wake. Kwa hiyo mtoto anakuwa anapata proprioception stimulation akiwa anafanya mazoezi hapa. Kwa ule ambaye amefikia umri wa kukaa, labda misuli yake ya niseme misuli yake ya tumbo pamoja na mgongo haijakaa vizuri, unaweza kumweka kwenye mkao huu hapo. Kwa anavyoenda hivi anavyozuia, maana yake anakaza ile misuli. Kwa hiyo inasaidia pia kupata balance ya kwenye kiuno pamoja na misuli ya tumbo pamoja na misuli ya mgongo. Lakini pia tunaweza kutumia kwa watu wazima, mfano wale wa stroke tulishaongelea kabla. Kwa hiyo unaweka chini kama mimi nilivyoweka hapa. Kwa hiyo anafanya vitu vingi. Mpira huu hauwezi kupasuka. Kwa hiyo ataenda nyuma, mbele, kushoto, kulia. Kwa hiyo jinsi ambavyo anakuwa anafanya mazoezi anapata control ya power ya misuli ya tumbo pamoja na mgongo, tunasema pamoja na misuli ya kwenye kiuno kwa ujumla. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukafanya hapa. Kwa inategemea na uwezo ambao mgonjwa nao. Kwa daktari ataamua ni kifaa kipi atumie kulingana na jinsi ambavyo amemchunguza mgonjwa wake na akaona ni shida ipi ambayo hanayo.
Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Ijue Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Matumaini yangu ni kwamba mpenzi mtazamaji umeanza kujifunza kuanzia mwanzo. Tulianzia katika mashine zile za gym. Matumaini yangu ni kwamba umefahamu vifaa vyote vya tiba vya mazoezi vilivyoko ndani ya hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya. Na umejifunza mengi wewe ulioko nyumbani na wewe ambaye upo na mtoto. Kuna imani potofu tunasema, wengine mmekaa na watoto huko wanaumwa, wameparalyze, sijui wana mguu kifundo na nini. Kama ulivyosikia wataalamu kuanzia mwanzo, mkuu wa idara ameelezea, na sasa tumeenda kuhitimisha makala hii pamoja na dada yetu. Matumaini yangu ni umejifunza mambo mengi sana. Mlete mtoto wako, usikae naye nyumbani ukiamini ya kuwa alivyozaliwa ndivyo hatima ya maisha yake. Mlete mtoto apate matibabu, atakuwa mtoto bora sana na atakuwa kama walivyo watoto wengine. Yupo baba ambaye yuko nyumbani ameparalyze, umemwacha, mlete hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, atarudi kwenye afya yake kama kawaida baada ya kupatiwa mazoezi tiba na atakuja kuwa kama baba mwingine, ataendelea kujifanyia kazi zake kama kawaida. Nakushukuru sana mtazamaji.
Niandikie komenti zako, kipindi kinachofuata unatamani daktari huyu wa mazoezi tiba, wataalamu hao wakuletee kipindi gani ambacho unatamani sana ukisikie. Na ndio kuletea kipindi hichi ni mimi Felista Saria. Ninakushukuru sana wewe mtazamaji na msikilizaji uliotoa muda wako kwa ajili ya kutufuatilia. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube pamoja na katika Instagram. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya. Tunakuthamini sana wewe mtazamaji. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.